Tanganyika wenzangu, leo Mwangaza naomba tukumbushane swali moja. Hivi mnakumbuka Wamasai ndio miongoni mwa urithi adimu wa Tanzania, utamaduni wao ambao umetuwakilisha duniani kote na vizazi kwa vizazi. Ndio maana hata mwaka 1966 taifa liliamua kumweka Masai kwenye nembo ya shilingi 100 ya Tanzania kama ishara ya thamani, heshima na utambulisho wetu wa kipekee. Je, hizi taarifa zinazozungumzwa kuhusu usalama wa chakula na maisha ya mkazi wa Loliondo pamoja na Ngorongoro zina ukweli? Zipi zinahitaji ufafanuzi wa kina kutoka kwenye mamlaka husika? Hatulengi kulaumu, tunataka majibu yanayohusiana na haki, maisha ya watu. Tunataka uwazi, tunataka njia ambazo uhifadhi, maendeleo na haki ya wananchi vinaweza kusimamiwa pamoja bila kumwacha mtu nyuma. Na pia tusijisaulishe, tunapouliza maswali haya tunalinda tu sio maisha ya watu bali pia historia, utamaduni na hadhi ya taifa letu. Haya ndio maswali yanayotufungua ili tuone kilichopo nyuma ya pazia la Loliondo pamoja na Ngorongoro. Karibuni sana Discord siku ya Jumamosi kuanzia saa 12 jioni. Tutakuwa na wataalamu mbalimbali pamoja na waathirika wa Loliondo na Longido ili tuweze kujadili na kujua kilichopo nyuma ya pazia hilo. Asanteni sana.